Diamond ameshtua tena mitandao ya kijamii hapa Tanzania. Kuna hii story ambayo nataka nikusomee hapa ambayo inahusu Diamond alivyozungumzia kuhusu vipimo vya DNA test. Na hapa mimi nataka nisome kwanza moja blogs ambazo zimeandika hapa kuhusiana na hii issue. Mwanamuziki nyota kutoka Tanzania Diamond Platnumz ameibuka ama ameibua gumzo mitandaoni baada ya kuandika maoni yake kwenye chapisho la Millard Ayo kuhusu vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini. Katika habari hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumbo alieleza kuwa vipimo vya DNA nchini Tanzania vina uhakika wa 100% huku gharama zake zikiwa nafuu kuanzia shilingi 100,000 hadi milioni 1 kulingana na aina ya kipimo. Hata hivyo, kilichovutia hisia za watu wengi ni comment ya Diamond Platnumz aliyoiandika chini ya chapisho hilo, ambapo aliandika kwa ufupi, tatizo majibu. Akaishia tu hivyo, na irudia tena akaandika tatizo majibu. Kauli hii imeibua tafasiri tofauti, wengi wakihusisha na tukio la zamani ambapo Diamond na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto waliwahi kwenda kupima DNA huku mtoto wao Dylan. Taarifa zilizowahi kuripotiwa zilidai kuwa majibu ya vipimo hivyo vilithibitisha kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond. Lakini kutokana na kauli yake ya sasa, mashabiki na wachambuzi wa mambo wameanza kuhoji kama kweli Diamond aliwahi kuridhika na majibu hayo. Kauli yake inaashiria huenda bado ana mashaka kuhusu uhalali wa majibu ya wakati huo, na huenda anaamini tofauti na kile kilichoelezwa awali. Hii si mara ya kwanza kwa Diamond kuzungumzia kwa hisia masuala ya uhusiano yanayohusu uhusiano wa watoto wake, na kwa mara nyingine tena ameacha maswali mengi sana pasipo majibu ya moja kwa moja. Pengine hasa unadhani hiki ambacho Diamond amekuwa akikizungumza ama anacho comment pia kwamba tatizo ni majibu, pengine unahisi ameanza kuamini kwamba huyu mtoto labda ni wa kwake, ama ni kweli alipigwa kama inavyosema mitandao mingine ya kijamii watu wanavyokuwa wakielezea. Na pengine pia hasa wewe kwa upande wako nadhani pia huyu mtoto nahisi kweli ni wa Diamond ama sio wa Diamond. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Pengine mimi nataka nisome baadhi ya comment kwenye hii post, alafu niambie pia na wewe unadhani mtoto atakuwa ni wa nani huyu. Kuna huyu mtu ameandika kwamba atolee upuuzi, ye mbona akalelewa bila baba na akakuwa so, na Dylan atakuwa tu uzuri, mama yake ni mpambanaji na anamsomesha shule mzuri na bado mtoto anapata ubalozi kwenda bwana. Wengine wameandika yani inaonekana Mondi bado ana kinyongo na Hamisa, afu anaona huyo dada alivyomdharau kote ndo kwanza anazidi kufanikiwa kimaisha, wala haongei kuhusu chochote, yani kama amekataa kuhudumia mtoto unyamaze we baba jamani. Ko leo umeona ndo ujikomentishe hivyo, mdada wa watu yupo na maisha yake na wewe endelea na maisha yako. Allah ndo anajua kama ni mtoto wako au la. Chefu ameandika. Mwingine ameandika aende huko kwani anajikuta nani yeye kama yeye amekuwa bila malezi ya babake. Unafikiri Dylan hataweza? Hebu atupishe huko. Mwingine ameandika we mtoto umemkataa nini tena maneno leo mtoto wa Zari ndio unaona maana. Mwingine ameandika huyu ana hela si akapime chini nchi nyingine. Mwingine ameandika wakikuta mtoto sio wako hawawezi kukwambia. Serikali ya nani iruhusu watoto kutelekezwa? We lea tu mzee, si ulipeleka dash dash. Mwingine ameandika wanaume wengi sana wanalea watoto sio kwa hao ujinga. Mwingine ameandika tatizo kashanyenta jamani umenifanya nisome kwa nguvu kwenye kikao cha kwanza kusikiliza, kumbe Hamisa hahusiki pumbafu nyie. Mwingine ameandika picha ya Hamisa na mwanae imefuata nini? Mungu huwa hakupi anachokitaka, anakupa anachostahili. Mwingine ameandika tatizo elimu. Mwingine ameandika hii ni VAR ya mishenyento. Mwingine ameandika si yalishapita jamani, mbona ni kama yanaanzishwa upya. Maoni ni mengi sana kwenye hii posti, pengine hasa kwa upande wako wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Hii ni Bongo Plus TV, mimi na sign out. Asante.